Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahabulogistic.co.tz.
Tunaagiza sukari kutoka nje, viwanda havi-expandi, havitoi ajira kwa watu wetu, wakulima wanatupa miwa, wengine wameacha fursa za kulima pale Mtibwa kwa sababu viwanda havinunui sukari. Na swala la kuingiza sukari nchini ni swala la rushwa, la ufisadi mkubwa, kwa sababu tamaa yake kubwa mno, tamaa ya kunufaisha wachache, kunyima Watanzania ajira kubwa mno, tamaa ya kunufaisha wafanyabiashara wachache, kunyima wakulima fursa ya kuuza miwa kubwa mno. Sukari ni kama madawa ya kulevya, pesa nyingi sana. Na nisema hili kwa sababu hizi takwimu zinatupa picha, na I have to say this, vinginevyo nyongo itaniua. Tamaa ya kuwapa watu wachache fursa ya kuleta sukari, kuua ajira wa Tanzania, kunyima wakulima fursa ya kuuza miwa na kunyima serikali kodi kubwa mno. Huko nyuma wako mawaziri waliondoka, sitowataja, hilo hilo kwa kutoa vibali vya kuingiza sukari hapa, wakati hali ndio hivyo. Lakini serikali imejipanga sasa. Kwa wale wanaoweka shinikizo kuingiza sukari, wafanya biashara wanasumbua sana bodi ya sukari, wanasumbua sana, wanasumbua kweli kweli. Wewe ni mfanyabiashara, huzalishi sukari. Sheria inasema ni mzalishaji wa sukari peke yake ataruhusiwa kuingiza sukari hapa nchini, na ataingiza sukari hiyo kulingana na pengo lililopo. Halafu unazunguka na kuanza kutoa tuhuma kwenda kumshtaki mtendaji mkuu, oh, sisi tunanyimwa fursa. Waache. Ndio maana napenda niseme hadharani hili, hicho kibali cha sukari kitapitia mezani kwangu mimi, Adolf Mkenda, waziri wa kilimo, na hakitapita, bora niachie ngazi. Hakitapita, bora niachie ngazi. Tunamnufaisha nani? Wanaopeleka majungu wapeleke, na wafanyabiashara acheni, acheni kutuzunguka, kutuharibia. Huyu mwekezaji akiacha expansion atatusaidia nini sisi? Inafurahisha nini sisi kuendelea kuagiza sukari nje? Inatusaidia nini? Inatusaidia chochote? Tunaweza tukajitegemea tukiacha tamaa. Kwa hiyo sukari ni hilo, nitani nilisema. Kibali kitapita waziri wa kilimo, sikitoi ng'o. Hakina maslahi kwa nchi yetu, na kitaichafua sana serikali kama tukitoa. Kitaichafua sana. Kitaichafua sana. Serikali imeenda vizuri mpaka hapa. Hatutoi kibali ng'o.